Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki cha tafsiri ya Qur'ani, tafsiri ambayo inakujia ikikueleza baadhi ya masala mengi ambayo yaliyokuja katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuwa kawaida, kabla hatujaendelea, tupumzike kidogo, tupate mapumziko mafupi ili tuweze kusomewa aya ambazo tutakazosherehesha katika kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo tumkaribishe Shekhe, falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان.
Naam, wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu hiki cha tafsiri, na tuko katika tafsiri ya Suratul Haqa. Katika kipindi chetu hiki, wapenzi watazamaji, tutamalizia sura yetu Suratul Haqa na tutaendelea na sehemu ya kwanza ya Suratul Maarij. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tuwe pamoja katika kipindi chetu ili tuweze kujifunza mambo mengi ambayo yaliyokuja katika hii sura. Ndugu zangu katika imani, kama mnakumbuka ni kwamba kipindi kilichopita tulizungumza matukio ambayo yatakayokuwa siku ya Kiyama, tangu kupulizwa baragumu la kwanza na kupulizwa baragumu la pili, na baada ya kupulizwa baragumu la pili tukataja matukio ambayo yatakayotokea siku hiyo, ikiwemo watu kupewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia na watu kupewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza katika kipindi kilichopita tulizungumza kwamba sababu ambazo zitakazowafanya watu waweze kuadhibiwa katika moto wa Jahannam. Leo Mwenyezi Mungu akipenda inshallah tutaendelea na kuelezea Suratul Haqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala uqsimu bima tubsirun. Mwenyezi Mungu baada ya kutaja matukio ya siku ya Kiyama akataja malipo ya waumini, malipo ya makafiri, akaapa kwa vitu ambavyo vinaonekana, akasema fala uqsimu bima tubsirun, ninaapa. Mwenyezi Mungu anasema ai aqsama Allahu bima tushahidun, Mwenyezi Mungu akaapia vitu ambavyo mnavyoviona katika maisha yenu na vile ambavyo mnavyovisikia, vyote vina maana ya kuona. Yale yote mnayoyaona, mnayoyasikia kuhusu Mwenyezi Mungu, kuhusu ibada, kuhusu malipo, kuhusu matendo, vyote hivi Mwenyezi Mungu kaviapia. Wa bima tubisuruna, kwa vile mnavyoviona, wa ma la tubisurun. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviapia vile ambavyo hamvioni, mna pengine ni mmefanya kuviamini au vingine hamvijui, Mwenyezi Mungu kavificha. Vyote Allah Tabaraka wa Taala kaviapia. Na hiki ni kiapo kikubwa sana ndugu zangu katika imani. Ni kiapo kikubwa kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, ndiye aliyetuumba sisi, akaiumba pepo na moto. Kwa hiyo vyote hivi yeye anavijua. Kwa hiyo kaapia kwa sababu ni vikubwa na anajua ukubwa wake. Lakini pia hapa tukumbushe ni kwamba wanachuoni wa tauhidi wanasema walillahi an yuqsima bima shaa min makhluqatihi, na ni haki ya Mwenyezi Mungu kukiapia chochote anachokitaka katika viumbe vyake. Yani hata wewe Mwenyezi Mungu anaweza akakuapia kutokana na vile alivyokuumba. Lakini ama al-makhluq, ama mja au mwanadamu, fala yajuzu lahu an yuqsima bighairi llah, haijuzu kwake yeye kukiapia kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapo tunatoa ukumbusho kwamba kuna watu wana tabia za kuapia babangu mzazi, sijui wallahi wa rasuli. Neno wallahi wa rasuli maana unamwapa Mwenyezi Mungu na unamwapia mtume. Haya yote ni taabiri ambazo ni za kimakosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kutaka kuapa basi aape kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kusema wallahi, au ukaapa wabillahi, au ukaapa tallahi, au ukaapa ukamwapia Rabbul Arshi, au ukaapa Rabbus Samawati, au ukaapa Rabbul Ardi, Rabbul Makhluqati. Zote hizi Ni viapo safi na salama, havina tatizo. Ama kukiapia kisichokuwa Mwenyezi Mungu ni haramun, haijuzu. Ama Allah tabaraka wa taala yeye ana haki ya kuapia chochote, kama tulivyoona katika aya zilizopita, ikiwemo Nun walqalami wama yasturuna, vyote hivyo ni viapo na aya zingine zilizokuja katika viapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaapa, lakini baada ya kuapa akasema innahu laqaulu rasulin karim, kwamba anaapia Mwenyezi Mungu ili kuthibitisha Qur'ani. Hii ndio majibu ya kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema innahu laqaulu rasulin karim, hakika hii Qur'ani, hakika Qur'an, ay inna alquran, hakika Qur'ani la kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatluhu ala nnasi rasuluhu lkarim, yani maneno haya anawasomea watu mtume wake mtukufu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaapa ili kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kathibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kaendelea kusema Allah, wama huwa biqauli sha'irin qalilan ma tu'minun, wala sio maneno ya mshairi ambayo mnayoamini. Ai walaisa biqauli shair, yani Qur'ani hii sio maneno ya mshairi, liannahu laysa ala nudhumi shairi, kwa sababu sio maneno ambayo yaliyopangwa kimashairi, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qalilan ma tu'minun, hata kama mnaamini kidogo katika hilo, lakini mnatakiwa muamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu wala sio maneno ya mshairi. Na mtu anaposema Qur'ani ni mashairi anakufuru na kutoka katika Uislamu, na anatakiwa afanye tauba, hasa kama anapokuwa anajua. Lakini kama hajui, basi anatakiwa aelimishwe, afahamishwe kwamba Qur'ani sio mashairi, bali Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema kwamba wala biqauli kahinin qalilan ma tadhakkarun, wala Qur'ani hii sio maneno ya kohani, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mkohani, huyo kohani ndio alikuwa anamfundisha mtume namna ya kuzungumza na nini na nini na nini na mambo mengine. Haya sio maneno ambayo ni maneno ya kohani. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watazamaji, ukiona sentensi kama hizi, maana yake ni kwamba ni tuhuma, yani ni majibu ya tuhuma ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituhumiwa katika maisha yake. Alikuwa akiambiwa mtume ni mchawi, alikuwa akiambiwa kwamba Qur'ani hii ni mashairi tu, sio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alikuwa akiambiwa kwamba maneno yake hii Qur'ani kuna mganga huko, akienda huko ndio anachukua haya maneno. Manake kohani manake ni yoyote ambaye anajishughulisha na kujifanya kwamba anajua ilmu lghaibi, ana urafiki na undugu na mashaitani, anawatumia mashaitani wanaitwa makhudam. Wote hawa ni makohani, wakiwemo waganga wa kienyeji ambao wanatibu katika njia za kishirikina. Wote hawa ni makohani, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekuja kukanusha, kujibu kwamba Qur'ani hii si maneno ya kohani. Qalilan ma tadhakkaruna, ingawa ni mnakumbushwa lakini hamkumbuki, ni mara chache sana nyie kuwaidhika na kupata mawaidha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, akasema tanzilu min rabbil alamin, kwamba Qur'ani hii imeshuka kutoka kwa Mola wa viumbe, kwa Mola wa viumbe wote, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yameteremka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa onyo sasa. Anatoa onyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao waliokuwa wakimtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuitusi Qur'ani na kumtusi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakadhamiria kufanya hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walau taqawwala alaina Muhammad ba'd al-aqawil. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia wale ambao wakakadhibisha, huyu Muhammad kama angetuzulia uongo, yani katika hii Qur'ani ambayo tuliyoishusha, kama angekuwa kuna jambo lake lolote alilolizua kutoka katika nafsi yake mwenyewe, ai lam naqulha, akusema, yani tunasema lau kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam angeongeza chochote katika Qur'ani, maneno ambayo sisi hatukuwa tumemwambia aseme wala hatukumteremshia wahi, akasema kwamba haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu anavyowaambia makafiri kwamba waamini kwamba ni Qur'ani, kwamba kama ingetokea huyu Muhammad huyu na hii Qur'an tuliyoteremsha kwake, kukawa kuna maneno yake ambayo kayaongeza kutoka kwake yeye Muhammad na utume wake na kila kitu, asema la akhadhna minhu bilyamin, tungemwadhibu kisawa sawa.
Sawa, lantaqamna minhu, tungemlipiza kisasi, tungemwadhibu, tungemuonya, tukampa adhabu kali. Wa akhadhna minhu bilquwa, na tukampa adhabu ambayo ni ya nguvu, kwa kuwa angekuwa ametusemea uongo. Angalia haya maneno, anaambiwa Mtume awaambie washirikina kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hata huyu mtume kama angekuwa kuna la kwake ambalo kaliongeza, basi sisi kitu ambacho tungemfanya tungemwadhibu adhabu kali. Kisha thumma laqata'na minhu alwatin, kisha sio tu adhabu kali hiyo, tungemkata mshipa ambao unaokwenda mpaka kwenye moyo wake, unaunganisha, yani watini ni mshipa mkubwa ambao unapeleka damu na kuweka mawasiliano ya mwili pamoja na roho na moyo wa mtu. Sasa Mungu anasema ule mshipa ule tungeukata ule, akafiri mbali. Subhanallah, angalia ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anavyothibitisha kwamba Qur'ani hii ni maneno yake, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema tungemwadhibu adhabu kali, na sio hilo tu, ule mshipa ambao uko kwenye moyo wake ule tungeukata. Sasa ukikatwa mshipa tena hapo ndo basi tena. Asema fama minkum min ahadin anhu hajizin, hakuna yoyote ambaye miongoni mwenu angeweza kutuziwia tusimwadhibu. Sisi ndio tulimuumba na tukateremsha hii Qur'ani kwake na tukamwamrisha afikishe. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yoyote angeziwia adhabu yetu kwake. Haya maneno anayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya hapo akathibitisha kwamba hii Qur'ani kuna watu aina fulani ambayo inawakumbusha, sio watu wote. Allah anasema si watu wote wanaokumbushwa kwa Qur'ani. Kuna watu wanasomewa Qur'ani wanakataa, kuna watu wanaelezwa kuhusu Qur'ani hawataki. Kwa hiyo Mungu anasema wa innahu, na hii Qur'ani latadhkiratun, ni ukumbusho, lilmuttaqin, kwa wacha Mungu. Kwa hiyo halahala ndugu yangu katika imani, jitahidi uwe mcha Mungu ili uweze kunufaika na Qur'ani, uweze kuwaidhika na Qur'ani, Qur'ani iweze kukushika mkono ikuongoze katika mambo ambayo anayapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Kisha akasema wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin, na sisi tunajua kwamba miongoni mwenu kuna watu ambao wanamkadhibisha, kuna watu ambao wanakadhibisha mtume, kuna watu wanakadhibisha Qur'ani. Allah anasema sisi tunajua miongoni mwenu, si lazima nyewe wote mfuate uongofu, lakini njia iko wazi, njia ya shari iko wazi na njia ya kheri iko wazi, na mtu ana khiari kufuata anachokitaka. Lakini yule ambaye anaifuata njia ya shari, njia ya balaa, njia ya masia, njia ya shirki, yoyote anayefuata njia kama hiyo ataishia kubaya, matukio yake ataenda kuishi katika jahannam siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na atunusuru. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa innahu la hasratun ala alkafirina. Mungu anasema tunajua kwamba miongoni mwenu kuna wanaokadhibisha, lakini ni majuto yaliyoje kwa makafiri pindi watakapokufa katika ukafiri wao. Allah anasema wa innahu la hasratun ala alkafirina, hakika ni hasara kubwa, ni majuto makubwa ambayo watakayoyapata makafiri watakaoipinga Qur'ani na kumpinga Mwenyezi Mungu na kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallama na kutokumwamini. Ni majuto makubwa, watapata hasara kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wa innahu la haqqul yaqin, wa innahu la haqqul yaqini, ay wa inna alqur'ana lahuwa haqqul yaqin, na hakika hii Qur'ani ndiyo haki na yaqini kabisa. Alladhi la miryatan wala raiba annahu min indillah, Qur'ani ambayo haina shaka kwamba imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna shaka yoyote kwamba Qur'ani hii ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na yametoka kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo ni wajibu wa wewe Muislamu, ndugu yangu, uweze kuiamini Qur'ani na uweze kuifuata Qur'ani, lakini pia Qur'ani uifanyie kazi, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tunasema Qur'ani sio maneno ya Muhammad, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu kama anavyothibitisha mwenyewe. Lakini pia katika hizi aya tumejifunza kwamba Qur'ani hii ndugu zangu katika imani, ni kwamba lau kama mtume angeongeza herufi hata moja katika herufi zake yeye mwenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angemwadhibu. Lakini pia sio kumwadhibu peke yake, angemkata mshipa unaounganisha moyo na viungo vingine. Subhanallah.
Haya ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuelimike, tufahamu. Mwisho kabisa Mwenyezi Mungu akasema fasabbih bismi rabbikal azim. Basi anamwambia mtume na wote watakaomfuata mtume, msabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake na umtukuze. Ai fanazih ayuha rasul, mtakase Mwenyezi Mungu ewe mtume, amma la yaliqu bihi, kwa yale ambayo hayaambatani na Mwenyezi Mungu katika mapungufu. Wadhkuru isma rabbika, na mtaje taja jina la Mola wako ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaliza sura kwa kutoa amri kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba aendelee kufanya dawa, awafundishe watu, awasomee Qur'ani, awafundishe Qur'ani, lakini pia na yeye aendelee kumtaja Allah tabaraka wa Taala. Hii ina maana kwamba pamoja na ibada zako zote na kheri zako zote utakazokuwa ukizifanya, lakini usisahau kumtaja Mwenyezi Mungu. Mtaje Mwenyezi Mungu sana, fanya adhkari za usiku na mchana, za asubuhi na jioni, jitahidi kujipinda katika ibada mbalimbali, kwani pamoja na matendo yako mengine utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio uhai wa roho yako. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamaliza Suratul Haqa kwa maneno haya. Mwenyezi Mungu kaanza Suratul Haqa kwa kutaja kiyama na kutaja matukio yaliyowatokea watu waliopita baada ya kumkadhibisha Mwenyezi Mungu na kukadhibisha mitume. Akataja adhabu aina tofauti tofauti ambazo alizowaadhibu wale waliokadhibisha. Lakini baada ya hapo akataja matukio ya kiyama kwa ujumla, akataja namna itakapopulizwa baragumu la kwanza, kisha akataja baragumu la pili, akataja matukio yatakayotokea katika baragumu la pili baada ya watu kufufuliwa, akataja namna watu watakavyopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, watakuwaje watu wa mkono wa kulia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Lakini kisha kataja watu watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, waliyadhu billah, na Mwenyezi Mungu atukinge. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akathibitisha ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, si maneno ya mtume wala sio mashairi wala sio maneno ya kuhani, bali Mwenyezi Mungu akathibitisha kwa kusema kwamba kama mtume angeongeza chochote katika maneno yake basi angelimwadhibu, na ikiwemo miongoni mwa hizo adhabu kumkata mshipa ambao unaunganisha baina ya mfumo wa mwili mzima wa mtu na roho yake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia kwa kumuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake kwamba wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni kweli, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul mu'min alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu, mfano wa mu'mini ambaye anayemtaja Mola wake na yule ambaye asiyemtaja Mola wake, mathalul hayyi wal mayyit, ni kama vile mtu ambaye ni yuko hai na mwingine amekufa. Kwa hiyo aliye hai ni yule anayemtaja Mwenyezi Mungu, aliyekufa ni yule asiyemtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bila shaka kwa haraka haraka unaweza ukagundua kwamba katika hali ambayo katika hali tofauti tofauti ambazo tunaishi nazo, kuna watu kabisa Mwenyezi Mungu atunusuru wanahesabika ni wafu kwa kutokumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pia swala hili la kumtaja Mwenyezi Mungu sio tu kujitengenezea dhikiri kama wanavyofanya baadhi ya watu. Wanawake wanajikusanya makundi, wanakwenda kudhikiri kwenye maharusi. Vile ni viburudisho, na ni viburudisho haramun, haviruhusiwi kisheria, wala sio dhikri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali dhikri aliyoamrishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyoiamrisha Mwenyezi Mungu kumwamrisha mtume wake na maswahaba, ilikuwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Lakini pia adhkari za baada ya swala, adhkari za kuingia, za kutoka nyumbani, za kurudi, adhkari za kwenda sokoni, adhkari za kwenda kujisaidia, adhkari za kukusa. Yani maisha mazima ya mwanadamu anatakiwa awe katika system na mfumo wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza ule mfumo aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tukiingia katika Suratul Maarij moja kwa moja. Hii sura imeteremka Maka, na miongoni mwa makusudio ya hii sura ni taakidu wuqu'i al-adhabi ala al-kafirina, ni kutilia mkazo kwamba makafiri wataadhibiwa. Hii ni lengo la kwanza. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tutavisoma katika hii sura, Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba bado anathibitisha Mwenyezi Mungu kwamba makafiri watapata adhabu kali. Na hii ni huruma ya Mwenyezi Mungu kuwa anatukumbusha kwamba anakengeuka na kwenda tofauti na vile ambavyo anavyotaka alivyoamrisha, Allah tabaraka wa taala, basi ni moja katika sababu za kuingia katika adhabu. Pia miongoni mwa malengo ni kwamba ni kubainisha kwamba watu wenye kumsadikisha Mwenyezi Mungu, wakamsadikisha mtume wake, wakafanya matendo mema, watakuwa ni katika watu watakaoneemeka na neema za peponi siku ya Kiyama. Haya yote pia ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuja katika hii sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza sura hii kwa kusema sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi', sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij. Sa'ala sa'ilun ay ameomba, ameuliza muulizaji. Daa da'in min almushrikina, aliomba mmoja katika washirikina kwamba adhabu imshukie. Aliomba mmoja katika washirikina kwamba adhabu imshukie. Anasema wal maana, maana yake daa da'in ala nafsihi, kuna bwana mmoja aliombea nafsi yake aadhibiwe. Biadhabin waqi. Wa hadha sailun qila, na huyo aliyeomba imesemekana kwamba ni bwana mmoja alikuwa anaitwa An-Nadhr ibn al-Harith, ni An-Nadhr mtoto wa Harith. Hina qala, pindi aliposema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, in kana hadha huwa alhaqu, ikiwa haya anayoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ukweli, min indika, kutoka kwako, faamtir alaina hijaratan min as-samaa, tuteremshie mawe kutoka mbinguni yatuangamize, au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu kali. Angalia ni jinsi gani watu walivyokuwa na roho ngumu. Yaani hii sio roho bali ni roho ngumu. Maana yake inapofikia kipindi kwamba eti yale anayosema Muhammad kama ni kweli, Mwenyezi Mungu tuadhibu sisi. Yaani ni akili ambayo kiukweli kwa haraka sijui unaweza ukaihitaje, lakini ndio watu hao waliopita. Mwenyezi Mungu atunusuru ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo bwana aliomba Mwenyezi Mungu amwadhibu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, akashusha hii aya, sala sailun biadhabin waqi, kuna mtu kaomba adhabu imwangukie. Kisha Mwenyezi Mungu akasema pamoja na vyovyote anavyoomba, lilkafirina laysa lahu dafi, yani makafiri hawana wa kuwa defense, hawana wa kuwalinda kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ikishuka. Ai kainun lilkafir, adhabu tu itawaangukia hawa makafiri, itawawajibikia hawa makafiri. Laisa lahu dafi ay yadfa'u dhalika aladhabu alwaqi ahad, hakuna yoyote ambaye anayeweza kuziwia hii adhabu ambayo itakayotokea. Min Allahi dhil ma'arij, adhabu inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye cheo cha juu. Ay min Allahi dhil uluwi wad darajat wal fawadil wan ni'am, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye cheo cha juu na fadhila na neema mbalimbali, hakuna yoyote wa kuzuia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala kwamba ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, ai maana yake tas'udu ila Allah, vinapanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi tilka almaarij allati ja'alaha Allahu lahum, katika zile maarij ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia, yani maarij katika kile cheo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. Wanapanda malaika akiwemo Jibrilu alayhi salam. Fi tilka almaarij allati ja'alaha Allahu lahum waruhu, na Jibrilu alayhi salam fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Makusudio anasema ni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama malaika wakiwemo Jibril katika zile siku zenye daraja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapandisha kwake. Ay yauma alqiyama, siku ya Kiyama, muddatu mawqif alibadi lilhisabi, katika yule muda wa watu kusimama siku ya Kiyama kwa ajili ya kuhesabiwa. Asema hiya hadha almiqdaru min 60, hadha almiqdar min sininan thumma yastaqiru ba'da dhalika ahlu aljanna fi aljanna wa ahlu an-nari fi an-nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama baada ya kuwa watu watakuwa wako katika uwanja wa mahshar, watu watakuwa katika uwanja wa mahshar, uwanja wa kufufuliwa, watu wa motoni hawajaingia motoni na watu wa peponi hawajaingia peponi, malaika watakuwa wakipanda na kushuka wakimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshe mizani ili watu waweze kuhesabiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema kutokana na daraja yake na ufalme wake aliokuwa nao, malaika watakuwa wanahangaika, wanapanda na kushuka kumwomba Mwenyezi Mungu awahesabie waja wake, kwa sababu wamekaa muda mrefu bila kuhesabiwa. Kisha maana ya hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ai tasudu ilaihi almalaika, malaika wanapanda kwake yeye, wa Jibrilu na Jibril, fi tilka darajati, katika zile daraja ambazo aliziweka Mwenyezi Mungu, fi yaumi alqiyama, katika siku ya Kiyama. Wa huwa yaumun tawil, nayo ni siku ndefu, miqdaruhu 50,000 sana, yani urefu wake kwa muda ambao watakaokaa pale watu bila kuhesabiwa ni kiasi cha miaka 50, kiasi cha miaka 50,000. Kwa hiyo watu watakaa bila kuhesabiwa. Kwa hiyo malaika watakuwa wanapanda katika zile daraja wakimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahesabiwe. Na ndipo hapo watu wataanza kwenda kwa mitume wakiwaomba mitume waweze kuwafanyia shafaa, waende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamuombe angalau wahesabiwe, watu wa peponi waingie peponi na watu wa motoni waingie motoni. Fasbir sabran jamila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala usipate tabu kwa haya ambayo wanayosema makafiri, usipate tabu kwa matusi wanayoyatoa, usipate tabu kwa kejeli wanazozitoa mpaka kufikia kuomba kwamba wateremshiwe adhabu. Fasbir sabran jamila, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake fanya subra, kuwa na subira nzuri tu, wala usijali. Ai fasbir ayuha rasul, subiri ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, sabran, subira ambayo la jazaa fihi wala shakwa, isiyokuwa na masononeko ndani yake wala mashtaka. Innahum, hakika hawa makafiri, yaraunahu baida, siku zote wanaona kwamba kiyama iko mbali, wanaona adhabu iko mbali kwamba haiwezi kuwafikia. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea akasema wanarahu qariban, lakini sisi hicho kiyama wanachokiomba, hiyo adhabu wanayoiomba iko karibu, tunaiona iko karibu sana. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, akasema yauma takunu samau kalmuhl. Akaendelea sasa kukitaja kile kiyama chenyewe kitakuwaje, siku ambayo mbingu hii tunayoiona itakuwa ni kama vile shaba ambayo, kama vile chuma cha shaba kilichoyeyushwa. Mbingu itakuwa kama vile shaba ambayo iliyoyeyushwa, sawa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watakunu aljibalu kalihni, na milima nayo pia itageuka, itakuwa ni kama vile sufi inayopeperuka. Wala yasalu hamimun hamiman, wala hakuna rafiki yoyote atakayemuulizia kuhusu rafiki yake. Hakuna rafiki yoyote atakayemuulizia rafiki yangu yuko wapi, fulani yuko wapi. Hiyo siku kila mmoja na nafsi yake na nafsi yake. Mpenzi mtazamaji, hizi aya zinaelezea matukio ya siku ya Kiyama. Nikuombe tu usibanduke kwenye TV yako ili tuwe pamoja katika kipindi kingine kitakachokuja, tukiendeleza kuzungumzia matukio ambayo yatakayotokea siku ya Kiyama. Kiukweli ni matukio ya kushtusha sana, na tutarajia inshallah kwa kipindi kitakachokuja kitakuelezea nini kitatokea. Lakini tukimalizia kipindi chetu ni kwamba katika hizi aya kuna faida nyingi. Faida ya kwanza ni kwamba Qur'an imetakasika na umashairi na imetakasika na ukohani. Lakini faida nyingine pia ni khataru taqawulun ala Allah, ni hatari ya kumzulia mtume uongo, kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uongo na kumsemea vitu ambavyo havipo. Ni hatari kubwa, na anayefanya hivyo ataadhibiwa katika moto wa Jahannam. Lakini pia miongoni mwa faida, as-sabru al-jamilu alladhi yahtasibu fihi al-ajru, subira nzuri ambayo mtu anatarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala yashki li ghairihi. Yani subira nzuri ni ile ambayo mtu anafanya subra akitaka malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kutoa mashtaka na kulaumu na vitu vingine. Hii ndio subira nzuri ambayo mwenye nayo analipwa thawabu nyingi. Mpenzi mtazamaji, tukutane tena katika kipindi kingine. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.